Kwa mara ya kwanza Harmonize ameamua kumwomba msamaha Paula kutokana na kile ambacho kilitokea. Ilikuwa ni mwaka 2021 baada ya ile video yake ya utupu kuweza kuvuja na tukio la Harmonize kuweza kumtaka Paula wakati akiwa na mama yake ambaye ni KAJALA. Kuna mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao ambayo yameonekana kuwa tofauti, kwa sababu tukio kubwa ambalo lina trendi kwa sasa ni jambo la Harmonize kuweza kubandika bango pale Kinondoni Manyanya la kwake lenye picha yake pamoja na KAJALA, jambo ambalo limezua gumzo sana katika mitandao. Sasa akaona haitoshi kubandika tu lile bango, ameamua kuja kumuomba radhi binti yake, yeye anasema Paula, kwa kile ambacho kilitokea. Wacha nikurejeshe nyuma kama utakuwa umesahau, mwaka 2021 kuna mambo mengi sana yalitokea, lakini miongoni mwa mambo hayo ni lile jambo la kuvuja kwa video ya utupu ya Harmonize ambayo moja kwa moja huwa inadaiwa walioivujisha ni Paula pamoja na Rayvanny. Harmonize alipoachana na mke wake Sara alikuwa akidate na KAJALA, amedate na KAJALA mpaka wakawa wanapelekana Zanzibar, wanasherehekea birthday pamoja nini, yani mahusiano yakawa matamu yakadamshi kweli kweli. Lakini baada ya muda likazuka tu vuguvugu lile la kupelekana polisi upande wa Harmonize pamoja na Rayvanny, kwa sababu Rayvanny alivujisha ile video akiwa na Paula, ikaonekana sio video nzuri. Sasa baada ya kuvujisha ile video kwa upande wa Rayvanny, ikabidi wakamshtaki na polisi. Mwisho siku mambo yakawa yameisha, huku penzi la Harmonize na KAJALA likaendelea kunoga, lakini kumbe akili ya Paula ilikuwa kwa Rayvanny. Mwisho wa siku Paula na Rayvanny wakaja wakarudiana na KAJALA na Harmonize wakaachana. Sababu zikaanza kutafutwa. Kwa nini KAJALA na Harmonize wameachana? Sababu ni nini? Ndio ikaja kugundulika kwamba kumbe Harmonize alikuwa akidili na kuku na mayai yake. Hicho tu ni Kiswahili cha mtaani watu wanakitumia, kwamba Harmonize alimdeti KAJALA pamoja na binti yake ambaye ni Paula. Kitendo ambacho hakuna mzazi yoyote yule ambaye anaweza akaendelea na mahusiano na wewe kama umeanza kumhusisha binti yake. Na mbaya zaidi ikawepo video Harmonize anamwambia Paula, zima taa, zima taa, sijui nini zile mambo za zima taa. Sasa hakuwahi kuja kuomba radhi, hatimaye amekuja kuomba radhi. Anakuja kuomba radhi wakati ambao inaonekana amemiss KAJALA, anahitaji aweze kurejea katika maisha yake. Sasa hapa ndo kuna mambo mengi mazito. Kupitia Insta story yake Harmonize aliposti kitu ambacho alikiandika, so sorry my daughter. Nitumie Kiswahili kwa sababu ameandika Kiingereza na ni maneno fulani mazito. Akanasema kwamba kuna upuuzi ambao ulitokea huko nyuma, lakini hakuwahi kusema sorry. Ndo akasema kwamba katika ile situation na umri alionao Paula hakupaswa kumfanyia vile. Kwa hiyo kama mzazi anajisikia vibaya, anasema I feel so bad as a father wa mtoto wa kike pia, kwa sababu tunafahamu ana mtoto wake wa kike yule Zuleha. Akasema kwamba kwa kile ambacho kilitokea na mimi kuwa sababu ya maumivu yako. Akamwambia kwamba just know that I'm still proud of you, keep making your mom proud. Akaambia kwamba jua tu kwamba ninajivunia wewe na nikwambie endelea kufanya vitu vizuri ambavyo vitamfanya mama yako aendelee kujisikia vizuri, kwamba just make your mom proud. Afu akamwambia kwamba nakukumbuka sana, still remember all good memories we been together as a family, you been calling pops, kwamba alikuwa akimuita hivyo pops, yani ile papa, unajua kama vile ambavyo Nigeria, South Africa wanaitanaga papa wakimaanisha baba. Kwa hiyo yeye akaga anamwekea swaga, anamuita pops. Kwa hiyo anasema amemisi sana jinsi ambavyo alikuwa akimuita, mara nyingi alikuwa akimuita pops, na anasema zile moment ambazo walikuwa pamoja, unaona wanatoka, wanaenda kupata chakula, anawapeleka kwenye duka la nguo, wanachagua nguo, wameenda Zanzibar kuenjoy. So that moment Harmonize amekuwa akizimisi sana, lakini kikubwa zaidi ambacho alisema anaendelea kumwomba msamaha and he's so proud of Paula kufikia hapo alipofika, na ameenda chuo kusoma, sasa hivi amerejea Tanzania kupumzika kidogo. Lakini vipi kuhusiana na yale uliomfanyia na sasa hivi ana mahusiano na mwanaume mwingine? Ndio maswali ambayo watu walikuwa wakihoji sana baada ya Harmonize kuweza kumwomba Paula msamaha. Kwa hiyo kuna muda unaweza kufanya kitu pasi na kujua, aidha umejua, lakini msamaha ni kitu muhimu sana kwa binadamu. Kwa hiyo kitendo cha yeye kuomba msamaha Kimetafsirika ni kitendo kikubwa sana, ni kitendo kizuri cha kiungwana, lakini anaomba msamaha kwa wakati gani? Tayari Kajala na maisha yake mengine, Paula ndo kuanza penzi lake na Rayvanny limenoga. Ingawa pana mambo ambayo hapa chini yanasemekana yapo, kwa sababu Rayvanny hayupo Tanzania. Inadaiwa kwamba wamepigana kibuti, kuna mengi yanaendelea, lakini hatujajua ukweli wake uko vipi, kwa sababu Rayvanny amesafiri kikazi, si kwamba eti amesafiri kamkimbia Paula, hapana, na amesafiri hata kabla Paula hajarudi Tanzania. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba akamkimbia. So Harmonize kupitia Insta story yake alikuwa akiendelea kuandika baadhi ya vitu ambavyo vinaonyesha kuna kitu kinamisika kwenye familia yake. Aliandika kwamba you can see me, trust me, I am not happy, everyone knows in the gang I miss you, kwamba sina furaha, ni kweli nimekumisi sana, na kila mmoja kwenye gang yetu ya Konde Gang Music Worldwide anajua ni jinsi gani ambavyo ninapitia, sina furaha na nimekumisi sana. Watu wakanajiuliza ni nani amemiss, kwa sababu Harmonize tunafahamu alikuwa na mwanamke wake yule Brianna. Sasa ni Brianna kuondoka Tanzania, labda hayupo, ndio maana Harmonize amemisi, au ni kitu gani kinaendelea? Ndo baada sasa ya hizi nani, afu likaja kuonekana lile bango, ikaonekana kumbe Harmonize amemisi Kajala, ndio maana ameamua kwenda kumwekea bango. Hakuishia pale, akaja akaandika God bring back my family please, kwamba Mwenyezi Mungu nirejeshee familia yangu. Familia yake ni Kajala pamoja na Paula. Kwa hiyo ni watu ambao amewamisi sana. Watu wakasema jamani, Harmonize ana drama. Yaani mtu ambaye mliachana kwa vuguvugu zito kama lile, unapata wapi ujasiri wa kuja kusema kwamba umemisi, sijui Mwenyezi Mungu arejeshe familia yako? Au ndio maana umeamua kujitoa kimasomaso pia kumwomba msamaha Paula kwa kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo yanaendelea, lakini jambo la bango bwana, Lile bango kiukweli limetrend kule Instagram baada ya Zamaradi kumwekea bango mume wake. Harmonize amekuwa ni mtu wa pili kuweka bango lenye picha yake pamoja na Kajala. Hiyo ni moja kati ya picha ambazo walizipiga kipindi kile mahusiano yao yamenoga kweli kweli, kipindi haba limekuwa zito. Kwa hiyo ameamua kwenda kumwekea bango. Sasa watu wanajiuliza, je, Kajala atarespond vipi? Kweli Kajala anaweza akakubali? Ni kitu cha tofauti sana. Tayari ulikwisha mtia doa kutaka kudate na binti yake, kitendo cha zile video kuonekana, maybe ikathibitika ni wewe, unadhani kama mzazi atachukuliaje? Hata jamii akirudi kwako watamuona mwanamke asiyokuwa na msimamo, watamuona mwanamke asiyejielewa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa katikati, lakini jambo la Harmonize kumuomba msamaha Paula, sijui kwa upande wako unalichukuliaje? Drop comment yako hapo sehemu ya comment, alafu tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, niliwamisi sana kiukweli. Hapa katikati hatujasikilizana kidogo, hali yangu kiafya ilikuwa sio poa, but alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepona, niko okay kabisa. Kwa hiyo mastori kama yote yanakuja. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya BORAMEDIA, ni kuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali pale ambapo tunakuwa tunaku-update habari zetu. Nikutakie wakati mwema, bye bye.